Takatifu, namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa kwa mawazo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria Bikira, malaika wote, nanyi ndugu zangu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Bwana Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Keti. Familia ya Mungu, kama tulivyotangaziwa katika parokia yetu kwamba kutakuwa na ziara ya msalaba kwa jubilei kuu ya miaka 2025 ya imani yetu ya Kikristo. Na leo umefika hapa Kigangoni Isoliwaya. Ni katika nafasi hii sisi Wakatoliki tunatafakari nafasi ya msalaba kwenye maisha yetu kama Wakristo. Kabla hatujaelekezwa zoezi la kuabudu msalaba, nitumie nafasi hii kueleza kwa kifupi msalaba ni nini katika imani yetu na una nafasi gani kwenye maisha yetu kama Wakristo. Familia ya Mungu, msalaba, neno msalaba kwa lenyewe lilikuwepo hata kabla Yesu hajaja duniani. Na msalaba kabla Yesu hajaja duniani kilikuwa ni kifaa maalum kilichotumika kuwasulubisha watu waliotenda makosa makubwa makubwa, hasa katika taifa la Wayahudi, Wagiriki, Waajemi na kadhalika. Makosa hayo ni kama vile wale waliokamatwa kwa kesi za wizi, ujambazi na kadhalika, na wale waliojaribu kufanya mapinduzi ya kisiasa. Adhabu ya watu kama hao ilikuwa ni kutundikwa msalabani. Adhabu hii ya msalaba ilionekana ni tishio, watu wengi waliogopa kutokana na maumivu makali walioyapata wale waliosulubiwa msalabani. Tunao wanahistoria mbalimbali ambao wameandika vitabu na kusimulia jinsi ambavyo adhabu hii ya msalaba iliwatesa wale waliotundikwa msalabani. Kwa mfano, mwanahistoria mmoja anaitwa Seneca anasema wale waliokuwa wanakamatwa na kutundikwa msalabani walilaani siku ya kuzaliwa kwao, waliwalaani hata wazazi wao, lakini wakati fulani wakiwa juu ya msalaba waliweza kuwatemea mate na kuwatukana wale waliokuwa chini ya msalaba. Na mwanahistoria mwingine anaitwa Cicero, yeye aliwahi kuandika juu ya adhabu hii ya msalaba akisema kuna watu wengine waliosulubiwa msalabani, kabla ya kusulubiwa pale juu ilibidi wakatwe ndimi zao ili wakiwa juu ya msalaba wasiweze kutamka maneno ya matusi, ya kufuru na ya kuogofya jamii iliyokuwa inawatazama chini ya msalaba. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaposoma katika Agano la Kale, hususan katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 aya ya 22 hadi aya ya 23, inaeleza kwamba mtu anayetundikwa msalabani jamii ilimuona kama ni mtu aliyelaaniwa, ilimuona kama ni mtu ambaye ameshindwa kuishi na jamii yake, ni mtu ambaye ameshindwa kutekeleza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na hivyo ikakinisha kwamba ni mtu aliyelaaniwa. Yesu Kristo anapokuja duniani kuwakomboa watu kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti, anatumia chombo hiki cha msalaba ambacho kabla yake kilidharaulika kumkomboa mwanadamu. Tunafahamu kwamba binadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza aya ya 26 hadi 28.
Lakini alishindwa kudumu katika hali hiyo ya neema ya utakaso, alishindwa kudumu katika uhusiano mwema na Mungu. Alijitenga na Mungu kwa kushindwa kumtii Mwenyezi Mungu. Tunasoma anguko la mwanadamu katika dhambi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Sasa baada ya huyu mwanadamu kuanguka katika dhambi, Mwenyezi Mungu hakumwacha hivi hivi. Alianza mpango wa kumrudisha kwenye uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunasoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 13 hadi ya 14. Nabii Isaya anaeleza juu ya uwepo wa bikira atakayemzaa mwana. Huyo mwana ataitwa Imanueli, ambaye ni Mungu pamoja nasi. Na hilo linatimia kwenye Agano Jipya. Yesu Kristo anazaliwa Mwokozi. Na habari zake zimeelezwa vizuri kabisa tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ile ya kwanza aya ya 26 hadi ya 56. Kwa hiyo Yesu huyo anakuja kurudisha uhusiano uliopotea kati ya Mungu na mwanadamu kwa njia ya msalaba kwenye Agano Jipya. Anateswa msalabani. Msalaba unapata heshima kwa sababu ndio ambao Yesu Kristo aliutumia kama chombo cha kumkomboa mwanadamu. Tunaheshimu msalaba kwa sababu ndio chombo cha wokovu wetu, ndio chombo cha ukombozi wetu, na juu ya msalaba ulitundikwa wokovu uliotukomboa mimi na wewe. Katika Agano Jipya, barua za mitume zinaeleza nafasi ya pekee ya msalaba. Kwa mfano, ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ile sura ya kwanza aya ya 18, Mtume Paulo anawaelezea hawa Wakorinto kwamba kwa sababu neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ujumbe huu Mtume Paulo anawaandikia pia Wagalatia. Ukisoma ile sura ya 6 aya ya 14, anasema, lakini mimi nisione fahari juu ya kitu chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu ulisulubishwa na mimi kwa ulimwengu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, utakapokuja kuabudu msalaba huu upate picha ya tukio lile kuu lililofanyika siku ya Ijumaa Kuu, ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa msalabani kutukomboa mimi na wewe. Sasa wewe ungepata nafasi ya kuwa chini ya msalaba kama vile ilivyokuwa kwa Mama Bikira Maria aliyekuwa chini ya msalaba, Yohane Mtume na wale wanawake wengine waliomsindikiza Yesu Golgotha, Maria Magdalena na kadhalika. Ungemwambia nini wewe chini ya msalaba? Yule mwizi aliyekuwa upande wa kulia ambaye jina lake la mapokeo anaitwa Dismas, yeye aliomba kufika mbinguni siku ile ya Ijumaa Kuu. Wewe leo ungemwambia nini Yesu msulubiwa akutendee katika maisha yako? Tanguliza imani, abudu msalaba ambao juu yake umetundikwa wokovu wetu. Mshirikishe furaha zako, mshirikishe huzuni zako. Kristo anatuita sote tumpelekee yale yote tunayotamani atutendee. Asanteni, nimkaribishe yule aliyeandaa utaratibu wa kuabudu msalaba awaelekeze vizuri kabisa. Mnapokuja kuabudu msalaba, mwabudu kwa uchaji. Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Msalaba. Utainama.